Siku chache baada ya kifo cha Daktari James Gakara anayedaiwa kuwaua wanawe na kisha kujitoa uhai, hatimaye ameombolezwa kama mtu mpole na mwenye uzoefu wa kutenda wema, kinyume na ripoti zilizozagaa baada ya tukio hilo. Na hii leo katika ibada ya wafu yake na wanawe wawili, ndugu, jamaa na rafiki zake wangali na maswali mengi ya jinsi matukio yaliyopelekea maafa hayo yalijiri. Mjane Winnie Odhiambo, ambaye hakuwa wakati wa tukio hilo, akilemewa kumwomboleza mumewe.
I have so much to tell you, but I don't know what to express it, how to express it to you. I was about to build an empire for myself and to buy you the clothes you wanted, the red kitenge. You told me to buy you, but I never fulfilled it.
Since you went with the kids, safirini salama. Say hi to Dad and Mom when you get there. Mũrĩithi witũ, Mungu iko. Fare thee well.
Mwenyekiti wa muungano wa KMPDU tawi la Nakuru Joy Mugambi hata hivyo ametaja kuwa ipo haja kwa washikadau husika kuangazia afya ya akili ya wahudumu wa afya hapa nchini.
But we may never know what happened on that fateful day. But we know one thing, mental health is afflicting us. And you as a community have a role to support us, have a role to walk with us this journey. Who do we speak to? Who supports us?
We have a lot of our colleagues who run into drugs. We have a few of our colleagues who get into alcohol and go into the extreme, and also mental disruptions. So that is a committee we have that supports and prevents those kind of activities. And we'll request the public to be close to us.
Inadaiwa kwamba mwezi Septemba tarehe 18 mwaka huu, Daktari James Gakara aliwaua wanawe wawili wenye umri wa miaka 3 na 5 mtawalia kwa kuwadunga dawa yenye kemikali isiyojulikana na kisha kujaribu kujitoa uhai. Alifariki baadaye akipokea matibabu katika hospitali ya Nakuru Level 5. James Gakara ameacha mjane Winnie Odhiambo na mtoto wake mmoja wa kike kwa jina Agnes Njeri. Gakara na wanawe wanasubiria kupewa buriani yao ya mwisho wakati wowote kutoka sasa.